Costa Tunduma ilikuwa inatoka huko Tunduma na lori lile limeanzia kule juu kule Mbembela kule likawa na feli breki, linakimbia na feli breki. Iliyofika hapa sasa inaonekana yule dereva labda alikuwa anataka kujiokoa. Sasa namna kutupa gari ikashindikana. Kwa hiyo ilipofika hapa ndio ikamwaga.
Mtu mmoja ndo tumemtoa ambao alikuwa kidogo yupo hai. Yeye ndo alilaliwa na maiti zote. Tumemtoa na ametoka, alikuwa anatembea. Japo amepelekwa hospitalini, alikuwa ameloa damu mwili mzima. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba labda tungeiomba tu serikali upande mwingine ituangalizie tatizo ambalo lipo eneo hili, kwa sababu asilimia kubwa gari kubwa zinafeli eneo hili. Kiufupi hapo asilimia kubwa tunaonaga tu malori yanayotoka juu ndio huwa yanafeli. Kwa hiyo nadhani gari kubwa ambayo imefeli breki, baada ya kufeli breki ndio imeleta maafa kama hivi.
Gari yetu ilikuwa ya tatu kufuata hili gari. Sasa huyu jamaa alikuwa anashusha abiria. Inaonekana gari hili kubwa lori lilikuwa labda imefeli, zikawa zimefeli, tukashangaa mshtuko mkubwa. Na sisi gari ilikuwa inashusha ipo nyuma ya tatu kutoka kwa huyu jamaa. Ndio kilichoendelea sasa, mimi sikujua kama ni hii lori kilichosababisha kwamba wala sipige honi wala sifanye nini. Sisi tukashituka sana. Maana tunategea kule juu. Kule juu kabisa wakati nashuka akawa kimya. Akawa kimya wala hapigi honi. Tukashitukia gari mlio mshtuko mkubwa.
Xavier John Mkuka, mimi ni katibu wa kanisa la Emmaus hapa jirani. Mimi sizungumzii sasa ajali, nazungumzia jinsi ya kutatua hizi ajali. Kwa sababu ni mara nyingi ajali zinatokea zinatua hapa Nzovwe, lakini chanzo ni yale mataa ya Mwanjelwa. Yale mataa ya Mwanjelwa ndio yanasababisha ajali huku tukafa kila wakati. Hebu achukue data polisi. Toka ajali zimeanza kutokea hapa Nzovwe ni wakati gani kati ya kabla ya kuweka yale mataa na baada ya kuweka yale mataa? Utakuta mataa yale ndio yanasababisha ajali. Kwa nini? Malori yanapotoka Tazama kule yanakuja kwa wingi, yanakuja kusimama Mwanjelwa kwa muda mrefu. Yakisimama Mwanjelwa kwenye mataa pale, dereva pale anapoondoa magari kwa ghafla, yanakuja huku wakati upepo umeisha. Kwa anapofika Meta, dereva anapotafuta breki anakuta haipatikani.
Majira ya saa 7:30 tumetokea ajali maeneo haya ya mlima huu wa Mbembela, ambapo gari lenye usajili namba T 979 CVV pamoja na tera lake namba T 758 BFU aina ya Scania iliyokuwa linatokea huku barabara hii ya Mbeya kuelekea Tunduma iliweza kukosa uelekeo baada ya dereva naye kushindwa kulimudu kwenye mteremko, likagonga gari moja aina ya Harrier yenye usajili namba T 120 DEL na kusababisha uharibifu kwenye hilo gari, na kisha likaenda kugonga gari nyingine ambayo ni Coaster ambayo ina usajili wa namba T 167 DLF. Hii ilikuwa ni Coaster inayotokea Tunduma kuelekea Mbeya mjini ikiwa na abiria. Kwa hiyo kwenye hiyo Coaster ndiko kumetokea majeruhi na vifo kwenye gari hilo. Mpaka sasa hivi majeruhi ni 18 na mpaka sasa hivi vifo vinavyoendelea tulivyokwisha pata taarifa zake ni 13. Tunaendelea kufuatilia hali ya majeruhi, lakini pia dereva wa gari hilo ambalo limesababisha ajali hiyo, ambayo limesababisha pia kugonga bajaji pamoja na pikipiki pamoja na guta lililokuwa limebeba mahindi kama mlivyoona pale mahindi yamemwagika. Huyo dereva wa hilo lori tumekwisha mpata. Ni mteremko, na nyinyi wanahabari mnaona huu ni mteremko, na barabara iko kwenye matengenezo mpaka sasa hivi. Kwa hiyo siwezi kusema chochote, na ndio maana wakandarasi wana taratibu zao katika eneo hili la mteremko. Nafikiri watakapokuwa wamekamilisha barabara hali hii haitakujitokeza.